Utajuaje kama wazo lako lina sifa na uwezekano wa kuleta matokeo? Hapa ninaongelea ideas ambazo zinaanzia kichwani kama fikra, kama mawazo ya kawaida, na baadaye zinawekwa kwenye vitendo na baadaye zinaleta matokeo kwa aliyeanzisha na hata kwa watu ambao wananufaika nazo hata kama hawakuanzisha. Kwa hiyo siongelei fikra, siongelei thoughts, ninaongelea ideas, mawazo yanayoleta matokeo. Kuna siku nilikuwa nafundisha jinsi ya kuwatumia watu waliokutangulia ili wakusaidie kupata matokeo kwa muda mfupi zaidi. Hawa tunawaita waongoza njia kama ma-mentors, macoach, washauri. Na wakati nafundisha, kuna mtu akaniuliza swali, akasema, hauoni kwamba ukiwaamini ma-mentors na ukawashirikisha kuhusu mawazo yako, sio kwamba utakuwa unauza idea? Alikuwa anamaanisha kwamba sioni kwamba ni risk kuamua kwenda kutafuta msaada kwa mtu ambaye anafanya kitu kama wewe, hata kama amekutangulia, kwamba anaweza akakichukua hicho, akakiiba na akakifanya mwenyewe na wewe ukapoteza. Nilimwelewa kwa sababu tulio wengi tunaamini kwamba wazo zuri ambalo linaweza likaleta matokeo ni lile wazo ambalo utalishikilia wewe kama wewe, utalianzisha, utalikuza, utalibadilisha mpaka kupata matokeo ukiwa wewe kama wewe. Lakini mtazamo wangu kwenye hili swala kama kawaida uko tofauti. Ni baada ya kuwa na mtazamo huu, lakini nikajifunza kutokana na makosa yangu mwenyewe. Ukilishikilia sana wazo, ukilipenda sana wazo, na hasa hasa ukilishikilia kile kipindi ambacho hujaanza kulifanyia kazi, hujaanza kulibadilisha likawa ni kitu ambacho kinaonekana, kitu ambacho kinaweza kikaleta matokeo kwako na watu wengine, hicho ni kipindi ambacho unaweza ukaliua wazo kabisa na likapotea. Na nimejifunza kwamba adui mkubwa, adui namba moja wa mawazo mazuri anayeyafanya yasitokee, sio washindani ambao wana wazo kama hilo hilo au ambao wanafanya kitu kama hicho hicho. Adui namba moja yuko kwa mwenye wazo mwenyewe, na huyo adui ni ubinafsi. Adui namba moja ni ego. Ukiwa na ego, ukiwa selfish, ukiwa mbinafsi sana kwenye wazo lako, ukiwa mtu wa kushikilia sana kitu ulichonacho, itafikia kipindi utafunga milango hata kwa wale watu ambao unatakiwa ushirikiane nao ili hilo wazo liweze kukua, kwa sababu hakuna wazo lolote zuri ambalo litaanzia kwenye kichwa hicho hicho na litakamilikia kwenye kichwa hicho hicho mpaka kuleta matokeo. Unahitaji watu, kwa sababu kama kweli wazo lako ni zuri, kwa nini ulifiche chini ya godoro ili ukae nalo mwenyewe? Ina maana hilo litabaki kuwa ni wazo lako mwenyewe. Wazo zuri ni lile ambalo linawanufaisha watu wengine, na we manufaa yako yatatokana na kutatua matatizo ya watu wengine. Hapo ndo utalipwa na wazo lako. Kwa hiyo nilichojifunza kwa mtu aliyeniuliza lile swali ni kwamba kulikuwepo na vitu viwili: uchanga, kwamba alikuwa ni mchanga bado kwenye kitu alichokuwa anakifikiria kuhusiana na mawazo yenye kuleta matokeo, na kitu cha pili ni kwamba bado anafikiria kwa namna ya ubinafsi zaidi kwenye wazo alilonalo. Analipenda sana wazo lake kiasi kwamba anaona lisiende kwa mtu mwingine, na kwa kufanya hivyo hilo wazo halitafika kokote. Sasa tuangalie mbele zaidi. Utajua vipi kwamba wazo lako lina uwezekano na lina sifa za kulifanya lizalishe matunda na lilete matokeo kwako na kwa watu uliowalenga? Zipo sifa tano ambazo nakutajia. Na sifa ya kwanza ni kwamba wazo lenye kuleta matokeo litakuwa lina uwezo wa kutatua changamoto za watu na kujibu maswali yao. Mtu anayepata wazo zuri kabisa, lakini akaangalia manufaa na matokeo ya wazo lile kwa ajili yake yeye mwenyewe, hilo wazo haliendi kokote, kwa sababu hakuna wazo linaanziaga kichwani na kuishia kichwani, wala hakuna wazo ambalo linaanzia chumbani na kuishia hapo hapo. Wazo utaanza nalo mwenyewe, lakini litakulazimisha kukutana na watu ambao wana mchango kwenye kulifanya likue. Na mara nyingi hauwi na wazo ambalo ni kwa ajili yako. Hayo ni mambo yako binafsi.
Wazo linalofanikiwa na kwenda mbali ni lile ambalo linawahudumia watu wengine. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni kuweza kutatua matatizo ya watu wengine na kuwapa majibu ya maswali walionayo. Sifa ya pili ya wazo ambalo lina uwezekano mkubwa wa kuleta matokeo ni kuwa na uwezo wa kufanya kazi na mawazo mengine tofauti na yanayotoka kwa watu wengine tofauti. Ukiangalia YouTube, Instagram, TikTok, Facebook na mitandao mingine ya kijamii, utawaona kama ni washindani. Na ni kweli baadhi yao ni washindani. Lakini mbali na kutambua kwamba wana ushindani kwenye soko lao la social media, wamekubali kuruhusu kwamba video ama picha ambazo ziko mtandao mmoja uweze kuzishare moja kwa moja kupitia kwenye link na kwenda mtandao mwingine. Wangeweza kusema kwamba kilichoko YouTube kitakaa YouTube moja kwa moja na hakiwezi kikafunguka kwenye link yoyote kikiwa Instagram au kikiwa TikTok. Lakini wamejua kwamba ukiishia kwenye ubinafsi na kuweka mipaka, utakuwa unafunga milango ya fursa na njia tofauti za kuwafikia watu wengine zaidi ambao wako nje ya eneo lako. Kwa hiyo inawezekana wazo lako likafanikiwa hata kama liko kwenye mikono ya watu wengine tofauti, au hata kama liko kwenye mazingira na mifumo ya watu wengine tofauti. Wazo zuri linatakiwa liwe na uwezo wa kuoperate kwenye ecosystem, na ikiwezekana litoke ecosystem moja kwenda system nyingine. Hilo ndo wazo zuri, kwa sababu litaweza kusambaa kwenda mbali na inawezekana likakaa kwa muda mrefu. Sifa ya tatu ya wazo zuri ni kuwa na uwezo wa kuzalisha mawazo mengine. Mtu aliyegundua internet ni tofauti kabisa na mtu aliyegundua email. Na email ilikuja baada ya kuwepo internet, lakini hakikuwa kitu kipya, kwa sababu hata kabla ya internet tulikuwa tunatumiana barua kupitia posta na kupitia njia nyingine. Lakini hapa umekuwepo muunganiko wa mawazo ya watu wengi na yakaleta mafanikio na matokeo makubwa zaidi kwa watu wengi zaidi. Kuna aliyevumbua kuandika, kuna aliyevumbua karatasi, kuna aliyejua kwamba unaweza ukaandika ujumbe na ukamtumia mtu mwingine, na huyo akagundua internet, na huyo akaona ujumbe sasa usitegemee karatasi, na badala yake tuandike tu labda kwa kompyuta na tuutume. Na saizi imefikia kipindi ambacho unatuma kwa simu. Imefikia kipindi ambacho tunaongea, mtu yuko upande huu, mwingine yuko upande mwingine, mnasikilizana na hata mnaonana kwa video. Kama haya mawazo yasingekuwa na uwezekano wa kuhama kutoka ecosystem moja kwenda nyingine, kama yasingekuwa na uwezekano wa kuzalisha mawazo mengine mapya kutokana na ubora ambao haya mawazo yameubeba, tusingefika mbali kwa kuiona hii dunia kwa jinsi ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo inaturudisha kule kule kwenye ubinafsi. Ukiwa na ubinafsi, ukiwa na ego kubwa kwenye wazo lako, utaona kwamba sifa itatoka kwako na itaenda kwa mtu mwingine. Mtu wa internet ataona kwamba sifa itaenda kwa mtu wa email. Wakati wote mkifanya kwa pamoja, mnafika mbali na matokeo yote mnayaona. Kwa hiyo ndo hiyo maana ya sifa ya tatu ya kuwa na wazo bora, ni kwamba ni wazo ambalo linaweza likazalisha mawazo mengine na yenyewe yakazalisha mawazo mengine, kwa hiyo ikawa ni chain ya kuzalisha mawazo. Sifa nne ya wazo zuri ni kuwa na uwezo wa kunyumbulika na kubadilika kulingana na nyakati na mazingira. Hapa naongelea flexibility na adaptability. Wazo lolote zuri ni kama maisha ya kiumbe hai. Kiumbe hai kinazaliwa, kinalelewa na kinakua. Kinapitia changamoto nyingi na mambo mengi mazuri. Kinapitia majira na nyakati tofauti, kinapitia mazingira tofauti na kinajifunza mambo mengi, kinaadapti mpaka kuweza kufikia hatua ya kujitegemea. Hakuna utofauti wowote ule kwenye wazo lolote ambalo ni zuri, na hakuna wazo ambalo linazaliwa likiwa limekamilika. Kwa hiyo wazo ambalo kwa jinsi lilivyozaliwa halina room yoyote ya kwamba limekuwa na mikono, limekuwa na miguu, limebadilika kulingana na mazingira, hilo sio wazo zuri ambalo linaweza likaleta matokeo, kwa sababu litakutana na kifo chake muda sio mrefu. Litaharibika kabla ya kwenda mbali, litashindwa kukua. Wazo zuri linatakiwa liwe na uwezo wa kubadilika, uwezo wa kukua, uwezo wa kufata tabia za mazingira mapya, uwezo wa kuoperate kwenye aina fulani ya serikali au aina fulani ya culture na aina tofauti nyingine ya culture au uchumi au nyakati au kitu chochote ambacho kinabadilika, kwa sababu wazo haliji kuibadilisha dunia. Wazo linaleta kitu kipya na kukiongezea kwenye dunia ambayo tayari kuna namna inaendelea na mambo yake. Hii bado inapishana na kule mwanzoni kwenye ubinafsi na kushikilia jinsi ulivyo. Ukishikilia sana jinsi ulivyo, usipokubali kubadilika, usipokubali kunyumbulika, wazo litapigwa, litadondoka na dunia itaendelea na mambo yake. Sifa ya tano ya wazo zuri ni kuwa na uelekeo na lengo ambalo linaeleweka. Lazima wazo liwe linafata vision fulani. Lazima wazo liwe linajulikana linatatua kitu gani kwa mtu gani. Lazima lijulikane linaleta kitu gani mezani. Na kwa kuwa wazo linazaliwa na kukua kabla ya kukomaa, inawezekana hilo wazo likaanzishwa na mtu mmoja, likalelewa na mtu mwingine, na likaja kukomaa likiwa kwenye mikono tofauti, hata katika kipindi ambacho inawezekana mwanzilishi hayupo tena. Au inawezekana kipindi wazo linakomaa, mwanzilishi akiliangalia anaweza akasema, mwanzoni hili wazo langu halikuwa hivi. Lakini kitu gani kitafanya mwanzilishi au watu wote waliokuja baadaye kuwa na mwendelezo kwenye wazo hilo hilo? Ni kwamba lilikuwa na vision ambayo iko clear. Lilikuwa linajulikana linataka litatue nini. Lilikuwa linajulikana ni kwa ajili ya watu gani. Lilikuwa linajulikana ni kitu gani kinatafutwa, ni matokeo ya namna gani yanatafutwa kwenye hilo wazo. Wazo lolote ambalo vision yake haieleweki, malengo yake hayaeleweki, matokeo yanayotafutwa na hilo wazo hayaeleweki, haliwezi likawa na maisha marefu na litakufa tu ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo tunajifunza nini hapa? Tunatakiwa kujua kwamba wazo lolote zuri, wazo lolote ambalo litaleta matokeo lina sifa zake. Na mojawapo ya sifa ambayo haiko kwenye orodha ya mawazo mazuri yanayoleta matokeo ni ubinafsi. Hutakiwi kuwa na ubinafsi kwenye wazo lako kama unataka lifanikiwe. Kama unahisi wazo lako ni la muhimu sana na unaogopa watu wengine wasilichukue, basi fikiria namna ya kuzitumia mamlaka ambazo zimewekwa na zinaheshimika. Unasajili wazo lako na siku ukitaka kulifanyia kazi, hata kama kuna mtu mwingine akiamua kuibuka na kusema ni lake, utakuwa tayari umeshalisajili, na kokote ambako litatumika bila ridhaa yako, basi sheria na mamlaka zitakuwa zinakulinda. Lakini hayo yote hayaondoi ukweli kwamba ukiwa na ubinafsi, hata ukilisajili na watu wengine wakashindwa kulitumia, usipolifanyia kazi wewe mwenyewe, halitafanikiwa. Ukitaka kufanya kazi peke yako bila kuwashirikisha wengine, wazo halitafika kokote. Kwa hiyo utakosa wewe na atakosa kila mtu mwingine yeyote. Unatakiwa kufahamu kwamba wazo zuri lolote linaishi maisha marefu kuliko mwanzilishi wake. Wazo zuri linawanufaisha watu wengi zaidi, sio mwanzilishi peke yake. Wazo zuri linajengwa na mikono ya watu wengi, sio mwanzilishi peke yake. Hata kama alikuwa visionary mzuri, hata kama alikuwa na karama na vipaji vya tofauti sana, kuna baadhi ya vitu ambavyo vitahitaji watu wengine. Basi kama sio wa kusaidia kujenga, itakuwa ni wale watumiaji na wanufaika wa lile wazo. Unatakiwa kujua kwamba wazo linazaliwa, linalelewa na linakuwa kabla ya kukomaa, na mara nyingine linakufa hata kama likiishi kwa muda mrefu. Na mwisho, lazima ufahamu kwamba wazo zuri lazima liwe na lengo na mwelekeo mzuri ambao uko clear tangu kwa mwanzilishi kwenda kwa wafuasi wote waliokuja nyuma yake. Wazo bora liko kwa ajili ya kuwahudumia wanufaika na watumiaji, sio mwanzilishi peke yake.